Hapa Mheshimiwa Lote, yeye ndiye amesukuma serikali mpaka stima ikapatikana ya Kacheliba. Huyu Lote anatosha atoshi? Huyu Lote ni fire si fire? Huyu Lote anatosha atoshi? Lote ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee, mtampatia term ingine? Ako na two term, ako na two term. Huyu Lote ni mtu ya two term. Wacha nione two term ya Lote, two term ya Lote, two term ya Lote. Basi vile vile tuko na waheshimiwa wengine wengi na viongozi wetu wa hapa West Pokot, na wote watawasalamia. Tuko na gavana wetu Mheshimiwa Simon Kachapin. Nyinyi mmeona gavana wetu wa West Pokot jameni? Mungetaka wasalamie baadaye. Huyu Kachapin ni fire si fire? Ni noma si noma? Hata yeye ni mtu mzuri ama namna gani? Yeye ni two term ama ni long term? Ni long term. Ni long term. Wacha nione salamu ya Simon Kachapin jameni. Vile vile tuko hapa na wabunge wengine, lakini kabla nitaja wabunge niseme ya kwamba kutoka area hii ya Kacheliba kuna viongozi wengine wako hapa ambao ni wazaliwa wa hapa. Tuko na Mheshimiwa Samuel Poghisio ambaye alikuwa mbunge wetu wa zamani akakuwa waziri. Huyu Poghisio ni fire si fire? Poghisio ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Poghisio, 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 atawasalamia. Vile vile tuko na mama wetu ambaye alikuwa women rep hapa, ambaye sasa amepewa kazi na rais kuwakilisha Kenya kule nchi ya Zambia kama balozi wa Kenya katika nchi ya Zambia, ambaye ni msichana wa hapa, anaitwa Mheshimiwa Lilian Tomitom. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya balozi Tomitom Lilian ambaye alikuwa women rep wetu wa zamani. Tuko na mbunge wa Pokot South anaitwa Mheshimiwa Pkosing. Mumeona huyo Pkosing huyo? Pkosing ni fire si fire? Ni noma si noma? Hata yeye ni long term. Hata yeye ni long term. Ni long term. Vile vile tuko na mbunge wetu wa Tiaty anaitwa Mheshimiwa William Kamket. Nyinyi mnajua Kamket huyo? Huyo Kamket ni fire. Ni fire. William ni fire. Kamket ni fire. Aendelee. Long term. Long term. Wacha nione salamu ya Kamket jameni, long term. Atawasalamia. Vile vile tuko na wabunge wetu wa County Assembly, wako wengi sana hapa, wanaongozwa na speaker, wanaongozwa vile vile na MCA wa area hii, na mimi naona MCA wamejaajaa hapa. Kwa niaba yao speaker na area MCA ataongea. Naona hata Kaseuseu wako hapo, na huyo ni fire pia. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kwa hivyo wenzetu wa Kacheliba, tumekuja hapa, tumetumwa na rais kufuatilia ile program ya stima ambayo imeendelea hapa. Amekuja ametuambia tumwakilishe hapa na tuone mahali stima imefika. Hii Kacheliba, wakati Rais Ruto amechukua usukani, wakati mmechagua Lote, connectivity hapa 2022 ilikuwa 30%. Ile families zilikuwa na stima Kacheliba constituency ilikuwa 30%. Lakini sasa tumesongesha imefika 35%, na ile programs inaendelea sasa hivi tutaifikisha 45%, kwa sababu sasa hivi tunaongea serikali imetoa pesa ya kutosha Kacheliba na West Pokot kwa jumla kuongeza idadi ya watu wetu ambao wako na stima. Na kwa jumla hapa West Pokot ile projects inaendelea sasa hivi Kupitia Kenya Power, kupitia REREC na mashirika yale yetu ya serikali ya umeme, ni project ya shilingi bilioni 2, 2 billion shillings for West Pokot County. In fact, West Pokot is one of the counties with the highest allocation of electricity in the country. Ukiangalia county, kwa sababu nimeona ile pesa imetolewa per county, West Pokot is among the counties with the highest allocation of money for electricity. 2 billion shillings to connect an additional 10,200 households here in West Pokot County. Kati ya hiyo bilioni 2 ambayo imetolewa na serikali hapa kuongeza idadi ya familia 10,200 ambazo zitaongezewa stima hapa Kacheliba peke yake, kati ya hiyo pesa Kacheliba imepewa 678 million shillings to connect an additional 4,000 homes in Kacheliba constituency. Na tumeongea na Mheshimiwa Lote, tumeongea na governor, tumeongea na Poghisio, tumeongea na Mama Lilian, tumeongea na Pkosing, tumeongea pia na wabunge wale wetu wengine, hata Kamketi akiwa hapo. Tumesema hii pesa ambayo imetolewa 2 billion ya West Pokot bado haitoshi, na wamesema nyinyi mtutume turudi kwa rais, hii pesa iongezwe. Mnatutuma tukaongeze pesa ya stima, mnatutuma tukaongeze pesa ya stima. So the current allocation of 2 billion shillings will have connected an additional 10,200 homes by February this year because the projects are ongoing. But that money is not enough. We want in the next financial year by June tuweke an additional 2 billion shillings hapa West Pokot ndio tuongeze idadi ya watu ambao wako na stima. Target yetu hapa Kacheliba, we found electricity at 30% connectivity in Kacheliba. It is now at 35%. We want by next year to increase it to 50% and by 2027 to increase connectivity of power in Kacheliba to 70%, from 30% to 70% in one term. And that's why we want, when you give the president an additional term, we will now take it up from 70% to 100%. Kwa hivyo mkisikia watu wa West Pokot wakisema two term, sio two term ya hivyo ya bure, ni two term ndio stima yao ifike 100%. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Bilioni 2 already inafanya kazi. Out of the 2 billion, 678 ni ya Kacheliba. We want to increase another 2 billion next year and another 700 million for Kacheliba alone, so that we move power connectivity to 100% by the year 2030. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Nyinyi watu ya Kacheliba muko kwa two term? Muko kwa two term? Muko pande gani? Muko kwa two term? Muko kwa two term ya William Ruto? William Ruto ni two term? Ni two term. Sisi zote tumesema ni two term. Mpaka Pkosing amesema two term, na Poghisio amesema two term. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term. Poghisio ameniambia hata yeye sasa ni mtu ya two, ni mtu ya two, ni mtu ya two. Wangapi wanasema huyu Poghisio aungane na sisi jameni, tufanye kazi pamoja. We want to unite not for selfish gain. We want to unite so that we can push the development of our people. We push electricity. We push water project. We push roads project. We push the construction of markets so that we can lift the standards of our people. Munikubali tu nitaje mambo ya machache ndio viongozi wale wengine wawasalamie. Mnajua ya kwamba tuko na program ya kujenga masoko, na hapa Kacheliba tunajenga masoko mawili pale Oroluo na pale Alale. Na mheshimiwa akisema tuongeze soko ingine tutaongeza, ama namna gani? Sasa hivi mheshimiwa Lote amesukuma masoko mangapi?
Moja Orolo 55 million na Alale 55 million. Mukitaka tuongeze, tutaongeza. Na sio Kacheliba peke yake, hata katika constituency zingine tunajenga soko Makutano kule Kapenguria pale, ingine Otum, ingine pale Sigor, ingine Chabareria. Kila mahali tunajenga masoko na tutaendelea kuongeza. Markets program hapa West Pokot, we are spending 520 million Kenya shillings to build markets for our traders here in West Pokot County. Tuko na program vile vile ya kujengea watoto wetu wale wako technical training institutes na colleges manyumba ya kulala, hostels, and we are spending 800 million shillings to construct hostels for Kapenguria KMTC campus, na hapa Kacheliba Kodich Technical Training Institute imepewa 165 million kujengea watoto wetu mahali pa kulala, wajengewe manyumba, wawache kukaa mbali na shule, wasome, wapite mitihani, wasaidie wazazi wao. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma, aendelee asiendelee? Vile vile tuko na program ya affordable housing ya kujenga manyumba ya kisasa, na hiyo program ya affordable housing ndio imechukua nafasi kubwa katika hii mambo ya infrastructure. Hapa West Pokot peke yake tunaweka affordable housing projects. Kapenguria Town tuko na sites 4, lakini outside Kapenguria Town tunataka pale ile shamba ya Alale Prison tukate, tujenge manyumba, vijana wapate kazi kama plumbers, kama masons, kama electricians. Tuongeze nafasi ya kazi, vijana wetu wawache kukaa nyumbani bila matumaini. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? We are spending 23 billion shillings here in West Pokot. Pale Alale Prison land, pale Sigor Prison land, pale Kapenguria and other towns within West Pokot, 23 billion. If you add, ukiongeza pesa ya affordable housing West Pokot, pesa ya markets na pesa ya hostels ya wanafunzi, the total amount of money being invested in West Pokot is 25.3 billion shillings in one county. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee na that style. Vile vile mnajua ya kwamba barabara zetu zilikuwa zimekwama, lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, tumepata barabara, tumepata pesa ya kufufua barabara zetu na tumerudisha contractor. Mnajua iko barabara mingi, lakini wacha tu nitaje ile inahusu hapa. Iko barabara inaunganisha Kapenguria na Kacheliba, inatoka Makutano, ikitoka Makutano inaenda Konyao, inatoka Konyao inaenda Kiwawa, inatoka Kiwawa inaenda Alale. Ni kweli si kweli? Nyinyi mnajua hiyo barabara kilomita 40. Mnajua hiyo barabara ati inatoka Makutano inaenda Konyao, inatoka Konyao inaenda Kiwawa, inatoka Kiwawa inaenda Alale. Mnajua hiyo barabara? Tujenge tusijenge? Tujenge hiyo barabara tusijenge? Tuendelee tusiendelee? Sasa contractor amerudi, tumemwambia afanye spidi, asiweke uvivu, kwa sababu sasa tuko na pesa ya kumlipa madeni yake, na harakishe hiyo barabara ikamilike, ndio Rais Ruto akuja atufungulie. Ama namna gani jameni? Tuende tusukume hiyo barabara imalizike haraka, tusukume hiyo barabara. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa tukishikana na Lote na hawa waheshimiwa, tunaenda kusukuma hiyo barabara. Vile vile iko barabara ambayo itatoka Alale iende mpaka kule Loya, katika huko sehemu ya mpaka na Turkana. Barabara mrefu, lakini tutaijenga kwa sababu tuko na makusudi ya kufungua uchumi wa Kacheliba na uchumi wa West Pokot. Niende nikatafuta hiyo pesa ya kujenga hiyo barabara ya kutoka pale Alale kwenda mpaka Loya. Tujenge tusijenge? Vile vile tumetangaza barabara ingine. We have announced intention to advertise another road here in Kacheliba ya kutoka Ngotut kwenda mpaka Kasei. Iko barabara kama hiyo?
Iko barabara kama hiyo? Si mnasikia Rais Ruto ako na network ya West Pokot na Kacheliba? Tuendelee jameni ama tusiendelee? Hiyo barabara tumeitangaza, tutaijenga. Mimi mwenyewe naenda kuisukuma, kwa sababu kazi yangu kama naibu wa rais wa Kenya ni kusukuma maendeleo ya taifa, kusaidia rais kuharakisha maendeleo ya taifa. Kaunti zote 47, kusiwe kuna kaunti itabaki nyuma, kusiwe kuna kaunti itabaguliwa, kwa sababu Kenya yetu ni moja, taifa letu ni moja. Yale maendeleo yanafanywa Mombasa ndio yatafanywa West Pokot, ile inafanywa Kisumu ndio itafanywa West Pokot, ile inafanywa Nyeri ndio itafanywa West Pokot, kwa sababu West Pokot ni Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mambo ni mengi Mheshimiwa, tumeongea na viongozi wengine pamoja na governor, tumesikizana. Next week viongozi wote wa West Pokot wanakuja kuniona pale Karen ili tupange ile maendeleo ambayo imebaki. Tutakutana pale na viongozi wenu, sio kuongea siasa, sio kuongea nani atachaguliwa, sio kuongea nani hatachaguliwa, kuongea mambo ya maendeleo, mambo ya wananchi, mambo ya huduma ya watu ya Kacheliba na West Pokot County. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo mimi nikimalizia, nataka kuwauliza kwa unyenyekevu, mimi nikiwa mwenzenu, ili taifa letu la Kenya, mimi naomba tuliweke kwa msingi wa umoja na msingi wa amani, kwa sababu kusipokuwa na umoja wa taifa tunaweza pata matatizo ambayo yamepata watu wengine kwa kukosa kudhibiti umoja wao kama taifa. Pia usalama wa taifa ni muhimu, na mimi nawasihi wale ambao wako ni viongozi wasitoe matamshi ambayo yanaweza kuleta mgawanyiko katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa letu lingine la kwenda isipokuwa taifa hili la Kenya. Ni kweli si kweli? Mimi nawasihi viongozi, wakati unasimama mahali popote, sehemu yoyote ya Kenya, ongea mambo ambayo yataleta wananchi wa Kenya pamoja, mambo ambayo yatafanya kila mtu mahali yako ajisikie yeye ni Mkenya. Ama mnasemaje watu ya Kacheliba? Mnataka umoja wa taifa? Tudhibiti umoja wa taifa? Mungetaka amani kwa taifa? Mimi nimeona juzi, mnajua ya kwamba tumepoteza kiongozi wetu ambaye alikuwa ni mheshimiwa Prime Minister wa zamani, na tumempumzisha pale kwa heshima kama kiongozi mzalendo ambaye alifanya mambo mengi kwa miaka mingi kuleta taifa pamoja. Na wakati mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu amepumzika, ameenda kupumzika akiwa na amani. Walikuwa wanafanya kazi na rais wetu, sio kazi yao binafsi, kazi ya kuleta taifa pamoja, kazi ya kuunganisha Kenya yetu, kazi ya kuleta uwiano. Hata kama walishindana 2022, mambo ya mashindano ya viongozi yanakuja yanaisha, hapo katikati ni ujenzi wa taifa. Kwa hivyo mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu ameenda kupumzika akiwa na amani na akiwa ameridhiana na watu wote wa taifa letu la Kenya na wapinzani wote ambao alikuwa nao, wapinzani wa kisiasa. Kwa hivyo kusiwe na mtu wa kwenda kuleta matusi, kudharau ama kumkosea heshima mwenzetu ambaye ameenda mbele za haki na ambaye Mungu amemuita akapumzike. Hiyo ni jambo la kuleta fedheha na aibu kwa kiongozi wowote kuleta matamshi ya kudharau, kukejeli ama kusherekea ati kifo cha mwenzetu ambaye ni kiongozi ametumikia taifa letu kwa miaka mingi. Ama watu ya Kacheliba mnasemaje? Si Mheshimiwa Prime Minister alikuwa kiongozi wetu jameni? Si alifanya kazi kubwa katika taifa letu la Kenya? Si mumeona tumempumzisha kwa heshima zote? Si tumempatia heshima zake?
We accorded him a state burial, a state funeral, with full military honors, with all the honors that can be given to a leader. He may not have been a head of state, but the things he has done are good for Kenya. And he has passed on as he was trying to bring Kenya together. We salute him and we pledge that we will continue with unifying Kenya. And that is the best thing we can do to honor and respect our departed Prime Minister Raila Amolo Odinga. Na kwa hivyo wale wako na mambo ya kujaribu kuchokora amani, kutomheshimu mwenzetu, tunawasihi kwa heshima waheshimu familia yake na waheshimu maisha yake, na tunaomba ya kwamba tukiendelea mbele nchi yetu itakuwa kwa umoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru nikishikana na hao viongozi wenu, nikatafuta pesa ya kujenga barabara zaidi, nikatafuta pesa ya kujenga masoko zaidi, ndio West Pokot ikae kama sehemu zingine za Kenya. Na tukifanya hivi, Mungu atabariki nchi yetu, Mungu atabariki West Pokot yetu. Mimi naomba mnitume na salamu. Mnanituma na salamu? Mnajua ule amenituma hapa? Si nimesema mwenye amenituma hapa anaitwa nani? Anaitwa nani? Si ni Mdosi? Mungetaka nikifika Nairobi nimsalamie? Nimsalamie? Nimemwambia amesalamiwa na watu ya Kacheliba. Alafu nimwambiaje? Nimwambiaje? Ati mnasemaje? Mnasemaje huko? Mnasemaje huko? Wale mnasemaje? Muko two term? Hata wale wako huko. Nikisema harambee basi mnasema two term, ndio ajue akiwa Nairobi asikie watu ya West Pokot wako pamoja na yeye. Harambee! Harambee! Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto. Alafu nimwambie atembee hapa, akuje hapa, hapa Kacheliba, akuje yeye mwenyewe, akuje. Wacha nione wala anasema akuje, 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 akuje. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi kwa sababu ningetaka sasa mheshimiwa tusalamie, alafu mheshimiwa governor, alafu hao waheshimiwa wengine dakika moja moja. Nikitoka hapa kwa sababu naenda sehemu za Narok, mimi nitawacha mheshimiwa Lote area. Niseme nisiseme?